Kwingineko ni kwamba msichana wa miaka 15 hii leo ameokolewa kutoka kwenye ndoa iliyokuwa ikimkodolea macho. Msichana huyo aliyefanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu na kujizolea alama 313 alikuwa ameshatafutiwa mume na harusi ilipaswa kufungwa leo.
Decision our customers can take.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na leo mbiu imesikika kutoka kwa msichana mdogo anayelilia kuwafikia ndoto zake maishani. Katika mtaa huu wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, tumefika kumtafuta. Jumba hili, kwenye chumba hiki cha urembo maarufu Bata Salon, tuliingia kumsaka msichana wa miaka 15 aliyekuwa akitayarishwa kwa harusi yake baadaye hii leo. Ghorofa ya pili katika mojawapo ya vyumba vingi hapa ambapo ni wazi hushughulika na masuala ya urembo pekee, hususan kumpamba bibi harusi. Kamera zetu zilikuwa zikinasa. Mwanaharakati Fatma Mohamed aliingia na kulitaja jina la msichana huyo, aliitika. Tayari alikuwa ashachorwa hina na alikuwa akitengenezwa nywele. Lakini punde tu tulipoingia, wanawake humu walijawa na hamaki
Unakuja kuharibu biashara yangu, si ndio? Sheria wewe unaingia kwa bahali ya business yangu nionyeshe. Hapa iko na sheria ni Kenya.
Iko na sheria, iko na Kenya.
Wewe
We just leave this girl.
na kuamua kutufungia humu kwa takribani dakika 15
ya kifunguo ndio hii.
What's the reason behind?
Sababu wewe unakuja kwangu atakufungia kwa hii jumba, piga.
kabla polisi wa kwanza kuwasili na kutuokoa. Lakini vurugu hili lilianzia wapi?
I start looking the girl, nikauliza uko wapi? Akaniambia niko Tasia, I'm going to salon, naelekewa salon Eastleigh 12 Street, ndio nipakwe hina na makeup ndio niende kwa nyumba yangu. Nikamuuliza, are you ready to get married? Akaniambia mimi siko tayari kuoleka. So unatakaje? Akaniambia nimkujie.
Mke aliyekuwa akisubiriwa huko Nakuru ambako kutakuwa ndio makazi yake baada ya harusi, ana umri wa miaka 15. Msichana aliyefanya mtihani wake wa darasa la 8 mwaka huu na kupata alama 313, ndoto yake maishani ikiwa ni udaktari.
She's a 15-year old, if she's not younger than 15. The parents are forcing her to get married.
Hapa tayari wanawake hawa wawili wanaodaiwa kuwa dada zake walikuwa wamemvisha vazi hili kwa kusudi la kumtoa pasi na sisi kumfahamu, lakini njama yao ikatibuka. Polisi wa kituo cha Eastleigh walikuwa wamewasili baada ya kupokea simu ya kuhitaji usaidizi wa kumwokoa msichana huyo kutoka kwa majukumu yaliyokomaa. Kwa sasa wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani, huku msichana huyo akipelekwa katika makazi ya watoto, uchunguzi ukiendelea. Kazogunga, Runinga ya Citizen.
Naam, na kina Kazogunga wamejaribu kadri ya uwezo kuweza kuhatarisha maisha lakini kuhakikisha kwamba wanamwokoa mtoto huyo kutokana na ndoa hiyo ya lazima.